Kudhihirishia yale tuliyoyasema siku zote kwamba tunaingoja kwa hamu sana tarehe 29 Oktoba, mahali ambapo tutakwenda kuhakikisha wewe unakuwa ndiye kiongozi wa nchi yetu hii kwa miaka mingine mitano. Na tunayasema hayo kwa makusudi makubwa, kwa sababu ya mambo makubwa uliyotufanyia. Tarehe 21 ulitutembelea hapa ukiwa makamu wa rais kwenye uwanja huu na ulituuliza, ilikuwa 2020, ulituuliza matatizo yetu makubwa ni yapi? Mheshimiwa mgombea, tulikuambia maji, maji, maji. Ndugu zangu wana Njombe, sasa sisi ni mashuhuda wa kwamba ahadi aliyotoa ambaye leo ni mgombea aliitoa mwaka ule, kuna miradi mingine mitano ya maji katika mji wetu wa Njombe hapa mjini. Tuna uhakika wa maji salama. Kuna miradi ambayo imeshaanza kufanya kazi, mradi wa Ijunilo bilioni 3.9, maji yako ndani ya Njombe mjini. Mradi wa Lugenge, Lugenge mpo? Mradi wa Lugenge bilioni 7.9, 90% umeshakamilika. Maji mwezi ujao yanaanza kutiririka ndani ya mji wa Njombe. Njombe oye! Mheshimiwa mgombea, mradi mkubwa wa maji kuliko yote ni miji 28. Mradi huu utatuongezea lita 11,000 kwa siku moja. Mahitaji yetu hapa sisi ni lita milioni 10 kwa siku. Tupende kusema miradi mitatu itatupa lita milioni 17 kwa siku, hatutakuwa na shida ya maji tena Njombe. Njombe oye! Mheshimiwa mgombea urais, kwenye miundombinu Njombe hapa tumepata katika miaka yako minne kilomita 17.9 za lami ambazo zimegharimu bilioni 10. Hatukuzoea kupata lami kwa mwaka zaidi ya kilomita 1. Katika miaka yako tumepata kilomita karibu 5 kila mwaka. Tunakushukuru sana na tunasema tutakulipa tarehe 29 Oktoba. Mheshimiwa mgombea urais, kuna barabara ya Itoni Msitu. Barabara hii wewe ukiwa makamu wa rais ulisimamisha kwenye msafara wako na tulikuomba radhi, hatukufuata protocol. Wananchi walikusanyika na kwa mapendo makubwa ulionayo kwa wananchi ulisimamisha gari ukachomoka pale juu na kutusikiliza, na tulikupa matatizo makubwa mawili. La kwanza tulikwambia tunaomba barabara ya lami. Nafurahi kusema 2022 barabara ile imeanza kujengwa kwa spidi kali sana. Tunakushukuru sana.
Hata kama mtu hujui kushuti
Lakini mheshimiwa mgombea, barabara ile imeenda polepole na wananchi hawa wana uhakika leo utasema neno ili roho zao zipone, barabara ile iishe.
nataka vile vitu kwenda kupiga si nini bwana, mbona unajua bwana, ukiwa unashuti wewe ushashuti saizi mambo ya siasa, kwa ukishuta tu unajua natakiwa nishuti kitu gani.
Njombe oye!
Mimi sana nataka mimi kwenye ule ninajua nipige picha gani. Ukinipa video napata
Kwenye afya ni mengi yamefanyika. Tuna vituo vitano bilioni 2.5 vya afya vipya kabisa, lakini tumejenga zahanati zaidi ya 15 kwa bilioni karibu 1.2.
nzuri ndio unafanyaje wewe? Hichi ndio labda anajua kushuti kwenye nyayo kwenye nini,
Lakini nimalizie kwa kusema kilicho kikubwa kuliko vyote, tuna hospitali ya rufaa hapa ambayo imetumia bilioni 24.
unaanza kwanza kujifunza kabla kudownload shot za watu waliokuwa kuja kugenerate za kwako. Kila ukianza kugenerate za kwako unatoa tabatabu.
Na tuliweke sawa hili, hospitali hii ilianza kujengwa wewe ukiwa makamu wa rais, wakati unaingia madarakani ilikuwa imetumia bilioni 10. Mheshimiwa mgombea, uliahidi utaimaliza hospitali hii kama ulivyomaliza miradi mingine ya maeneo mengine. Ulitoa bilioni 14 kukamilisha hospitali hii. Leo Njombe tuna hospitali ya rufaa nzuri ya uhakika yenye vifaa vyote, CT scan, digital x-ray, vitanda 150 vya kina mama. Wakina mama 7 wanaweza wakapata huduma kwa wakati mmoja. Njombe oye! Samia oye! Mheshimiwa mgombea, kuna mawili mengine niyamalizie.
Moja inahusiana na ombi tulitoa hapa tarehe 8 mwezi wa 9 ulipotutembelea. Ndio maana sisi tumejenga imani kubwa na wewe, kwa sababu tukiomba mchana kweupe unatuahidi na unatufanyia. Tuliomba chuo kikuu hapa, jamani, kweli si kweli? Tulikuwa hatuna chuo kikuu na hatukuwepo kwenye listi ya kupata chuo kikuu. Ulituahidi kwamba utalishughulikia. Mheshimiwa mgombea, leo hii bilioni 18 zimeingia Njombe, chuo kikuu kimeanza kujengwa. Kweli si kweli? Sisi wana Njombe tuseme nini zaidi ya kungojea tarehe 29 ili tulipe hilo deni? Maana wewe una deni na sisi, ila sisi ndio unayetudai. Nimalizie kilimo. Mheshimiwa mgombea, kilimo ndio maisha ya wananjombe. Hata wafanyakazi walioajiriwa ni wakulima. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wananjombe ni wakulima. Tunaipongeza serikali na kuishukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanya kwenye kilimo. Tumeona mapinduzi makubwa baada ya ruzuku ya mbolea kuanza kutolewa, na sasa tuna ruzuku kwenye mbegu, tuna ruzuku kwenye madawa na mambo mengi. Tupende kusema kwenye zao la avocado au parachichi ndio kitovu cha Njombe na Njombe mpya. Mheshimiwa mgombea, tunakuomba sana, zao hili bado halina uratibu mzuri sana, na tunaomba sana serikali iendelee kuongeza nguvu, wakati tunaishukuru serikali kwa kufungua masoko mapya China, India na South Africa. Tunawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri. Na kwenye chai nimalizie, ameongea mtu wa Lupembe, lakini nipende kusema zao la chai ni uchumi wa Njombe, ni siasa za Njombe, ni maisha ya wananchi wa Njombe. Tunakuomba sana mgombea urais, utusaidie tuweze kuhakikisha kwamba viwanda vya chai vinaendelea vizuri, na nikubali jitihada kubwa iliyofanywa na wizara mpaka muda huu ya kuhakikisha kwamba maongezi na wenye viwanda yanakwenda vizuri. Wana Njombe, niwaombe tena, tarehe 29 tuna kazi moja tu ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Niwaombe kama tulivyomwahidi, lakini niwaombe wote tuwachague madiwani wote ambao wako pale ili waweze kuja kuwasaidia wabunge, na niombe wabunge wote mwachague kwa kura za kishindo, na wana Njombe mjini msijisahau, mwaka huu ni kura za kishindo kwa Dr. Samia. Njombe oye! Asante sana, asante sana.
Wana Njombe hoye! Na
Lakini niwaeleze kwamba wafanyakazi nao pia watalipwa madeni yote ya mishahara pamoja na yale madeni yao ya NSSF, yote yatakwenda kulipwa. Zaidi ni kwamba kiwanda kile cha Lupondo na Ikanga vitawekewa mashine mpya ili kuanza kuzalisha chai aina ya Orthodox. Tayari mipango iko njiani. Kwa hiyo kwenye zao la chai kama alivyoomba mbunge wa Lupembe, zao tunakwenda kulifufua na tunakwenda kuinua uchumi wa zao la chai. Kwa upande wa parachichi, kama mnavyojua biashara ni kubwa duniani, nchi nyingi zinazalisha. Sasa tulichokigundua ni kwamba parachichi zetu zinashuka bei nchi nyingi zinapozalisha na kuvamia soko la dunia. Tulichokifanya ni nini? Tumeamua kujenga vituo 50 vya kukusanyia na kuhifadhi parachichi ambavyo vitakuwa na mitambo ya baridi ya kuhifadhia parachichi. Tutahakikisha parachichi yetu inakaa pale kwa miezi 3 kusubiri soko lipande bei. Kwa hiyo kwa upande wa parachichi nako hatua tunachukua, lakini zaidi ya hapo ruzuku kwa upande wa zao la parachichi iko pale pale kwenye mbolea ile ya organic, Lakini pia kwenye dawa ya kupulizia ruzuku iko pale pale na karibu vitagawiwa. Zaidi ya hapo, tumeajiri wagani maalum kwa zao la parachichi, maafisa ugani maalum kwa zao la parachichi. Lakini vile vile serikali inajipanga kugawa miche bure milioni 1 ambayo imetugharimu kama shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hayo ni kwa upande kwa mazao hayo mawili.